Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24? Matumaini yangu makubwa ni kwamba upo mzima wa afya na upo tayari kabisa kuambatana nasi katika habari zetu za leo. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuja kujiunga nasi, tukuombe uweze kusubscribe channel hii, uweze kucomment, kushare na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Hujambo na karibu popote pale ulipo msikilizaji katika habari zetu za leo ambazo zinagubikwa na habari mbalimbali, habari za vita kutoka mashariki mwa DRC pamoja na habari nyingine. Usikose kujiunga nasi katika YouTube channel yetu pamoja na Facebook ukiandika Kwetu News 24, bila shaka utakuwa umejiunga nasi. Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia asubuhi ya leo ni pamoja na habari kutoka ndani ya jimboni Kivu ya Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Bwana mtangazaji, hilo swala ni zuri sana na ngoja nitoe mwangaza kwa wakongomani wote na vile vile ambao wanapatikana nje ya nchi na ndani ya nchi. Niwaambie ya kwamba yule ambaye anaweza kusahau kazi ambayo sisi wazalendo tunayoifanya, kazi ambayo sisi vijana ambao tulijitolea kwa moyo mkunjufu tunayoifanya usiku na mchana, huyo mtu wamkamate, kwa sababu tulifanya kazi ya mimi. Kuna vijana ambao wameshafia hii nchi, kuna ambao wana majeraha, kuna vijana ambao tumeshapoteza juu ya kupigania hii nchi. Na leo ikuwe kusema ya kwamba hatutapatikana sisi kwenye ile dialogue, jamii itauma sana. Na niseme ya kwamba sisi ni watoto wa nchi, ni lazima tutaparticiper na sisi, kwa sababu tujue nini kinachoendelea mle kati, kwa sababu Église Catholique haiko inapambania hii nchi kutuzidi. CENCO ndio Église Catholique, opposition haiko inapambania hii nchi kama sisi. Na ile opposition iko ngambo ya adui, tunajua vizuri sana. Wale wengine ambao umetajataja hawajapambania hii nchi kama sisi wazalendo. Sisi wazalendo ndio tunapambania hii nchi, na sisi ni lazima tuwe mstari wa mbele, kwa sababu sisi ndio jicho la raia, na sisi ndio ambao tuko imara, tuko ngangari, kwa sababu wale wengine wanaweza fika kule wanakula rushwa, wanaenda angusha nchi kwenye dialogue, lakini sisi tutakuwa imara na mpaka hivi tuko imara. Na sisi, bwana mtangazaji, hatuna shida yoyote na jeshi letu la FARDC, hatuna problème yoyote na rais wetu Felix Tshilombo, hapana, tuko nao bega kwa bega, nyuma pamoja nao. Lakini yule ambaye atatusahau sisi, tutakuwa mwiba ndani ya viatu vyao. Yule ambaye atatusahau sisi wazalendo, tutakuwa mwiba mkubwa sana ambao utakuwa ndani ya viatu yao, na tutawasumbua sana, na mpaka dunia itajua ya kwamba ni kweli sisi ni watoto wa nchi na sisi ni wazalendo. Bwana mtangazaji.
Asante.
Bwana mtangazaji, nikuambie ya kwamba kwenye wazalendo kuna wavrais wazalendo na wafaux wazalendo, na wale wazalendo ambao wavrais sasa hivi wote wanapatikana ndani ya champ de bataille mu Haut Plateau, wakipambana na adui na wengine wakibloquer njia ya adui, na wengine mpaka hii leo wanategatega majira fulani juu ya kupambana na adui, na wale wafaux wazalendo bado wanazagaazagaa mtaani, ambao hawana kitu chochote. Tangu zamani walikuwa na nia ya kuiba watu, tangu zamani walikuwa na kidnapper watu. Sasa kwa leo wanajua ya kwamba kuna wavrais wazalendo ambao wako wanapambana, ile namna ya kwenda kunani kuiba watu, kuwakidnapper, hawana namna. Ndio maana wanaingia mtaani na kuanza kuiba masimu na kupigapiga masasi kiholela, kwa sababu mpambanaji wa mzalendo ambaye anayepambana na M23 usiku na mchana hawezi toa risasi yake ovyo ovyo, anaitoa akishaona adui na avec précision. Lakini hao wengine ambao wanapiga piga masasi huku Uvira, wale sio wazalendo ndugu yangu, wale ni wafaux wazalendo, ni watu ambao wana ingine mlengo, kwa sababu mtu ambaye ana mlengo wa kupambana Hawezi kufanya hivi, na ndio maana ulifika wakati Jenerali Mwamazito hata mzee William Yakutumba walisema kwamba tutaunda tume kubwa ambayo ya wavre wazalendo pamoja na jeshi la FARDC kufanya peme ili kuanza kusaka wale wafua wazalendo, kwa sababu wale ndio wanaleta chachu na wale ndio wenyewe wanasumbua raia hapa Uvira. Na nikwambia ya kwamba wengi waisha kuwa identifié na sasa hivi wataanza kamatwa kamatwa na kufurushwa vizuri vizuri. Na sasa hivi tuko na plan B ambayo tunataka tuipange ili kuleta usalama, ili raia itulie, kwa sababu wakati sisi tunaenda kule kufro, tunaacha jamaa zetu hapa zitulie kwa amani, wamama wafanye uchuruzi, wengine waende churuza, waende Dubai, wengine waende wapi, waende wapi, na walete chakula ili watoto wakule na amani. Tunajua tuko kufro, tunaacha watoto hapa kwa amani. Sasa wewe unabaki huko unapiga tena masasi. Tuko kufro kule tunasikia na masasi zingali zinalialia huku kunyumba, jamaa zile zinapigia simu huku ni masasi, ni masasi, na huku hakuna adui, huko ni masasi. Tumesha identifier kila commandant wapi kwenye anaishi ili kufanya onyo la mwisho. Tukisikia risasi nalia pale kwenye wewe commandant unadhibiti, tutakuuliza hiyo risasi ni ya nini? Umeona adui? Hapana. Kesho tunalamkia, tunakukamata na tunakuweka ndani. Na vile vile kuna wanajeshi wa FARDC ambao vile vile wale wa Guépard nao wako wanapiga masasi kiholela, nao hivyo operation ya kuwasaka ni lazima nao wasakwe pamoja na wale wa bandits wote wasakwe na waweke ndani. Na isitoshe, bwana mtangazaji, kuko na wengine wazalendo ambao sio wazalendo, hapana, ni wabandits wenye M23 iliacha na créer kaacha humu Muvira.
Wabandits?
Ni wabandits wana silaha nao wako humu Muvira, soi-disant wanajivika ngozi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Kama ni wazalendo nao hivi tuko tunawafanyia kazi, nao watakamatwa, na wengi wao wameshakamatwa hivi, wako ndani mbaroni na wataadhibiwa, na wengine wako wanapelekwa Kinshasa, tuko tunawakamata, wako wanapelekwa Kinshasa, wataenda kujibu huko kwenye mahakama makuu. Ndio maana tunasema raia wa Uvira watulie, wavrais wazalendo wako kufro na wako wanawapigania, na wafaux wazalendo ndio wako wanabaki, wako wanawatesa. Kwa hiyo sisi kama vile wakuu viongozi wa wazalendo tutakamata mpango wa kuwasaka na kuwashika na wote kuwapeleka ndani ya mahakama ili wajibu makosa yao, bwana mtangazaji. La mwisho kwa raia wote wa Uvira, pia kwa raia wote wa province yetu ya Sud Kivu, pia kwa raia wote wa Kongo na diaspora, ni kuambia ya kwamba tuwe imara. Hii nchi ni nchi yetu ya Kongo, hatutabanduka, hatutaenda sehemu yoyote. Adui akuje kwa njia moja, atarudi kwa njia saba. Adui ajipange namna gani, na sisi tuko imara. Tuna bado 7,000 ya vijana ambao hawajapigana, bado wako imara na ambao hawawezi kupigia adui magoti ya kwamba wajisalimishe kwake. Bado wapo na bado wanaendelea kufanya kazi. Mho Plateau mko mnawasikia kazi wako wanaifanya, ikiwa Rugezi, ikiwa Kabanja, ikiwa Point Zéro, ikiwa Kipupu, ikiwa Masango, ikiwa Rurambo, kule kote, ikiwa Mwenga, Nord Kivu, Kalehe, mpaka sehemu zote, bado tuna vijana ambao wanafanya kazi na wataendelea kupigania nchi yetu, na tuko imara, tuko nyuma ya jeshi letu la FARDC, kwa wale ambao wapatriotes, lakini wale wote ambao wanaonekana ni
Mpenzi mtazamaji wa Kwetu News 24, nakusalimu kwa mara nyingine tena kwa wewe ambaye unaendelea kutufuata hapa Kwetu News 24. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu na uaminifu wenu. Ninyi ndiyo nguzo yetu, na kazi hii yote tunaifanya kwa ajili yenu, ili tuendelee kuwaletea habari za ukweli kwa wakati na zenye mwonekano wa juu zaidi. Leo tunakuja kwenu kama familia. Kwetu News 24 inapitia changamoto ya uhaba wa vifaa vya kazi ili kusimama vizuri zaidi. Ndio maana leo tunawaomba mshike mkono chombo chenu. Mchango wako wowote, uwe wa fedha au kifaa cha kazi, utakuwa na maana kubwa sana kwetu. Hakuna kidogo mbele ya nia njema. Ili kutusaidia au kutoa mchango wako, tafadhali angalia namba zetu zilizowekwa hapo chini ya video hii na uwasiliane nasi. Asante sana kwa kuwa nasi na kuendelea kuibeba Kwetu News 24 moyoni.
Ya nchi.
Asante sana msikilizaji wa Kwetu News 24 kuweza kuambatana nasi mwanzo hadi tamati. Ulikuwa katika uchambuzi wa maswala ya kisiasa na vita mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kutoka kituo bora cha matangazo cha Kwetu News 24. Kwa heri kwa sasa, usikose kusubscribe, kushare na kucomment, lakini pia kulike ili utupe nguvu kwa kile tunachokifanya kila kuchako leo. Bye bye.